Kufuatia kusambaa kwa video inamuonesha kijana ambaye anadaiwa kuwa ni mlinzi shirikishi katika jiji la Arusha akishambuliwa na watu wanaodaiwa kuwa ni wa familia moja, mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda ameingilia kati swala hilo na kuwaonya wale wote ambao wanafanya vitendo vya kujichukulia sheria mkononi, tena wakirekodi video. Video hiyo inayosambaa kwa kasi mitandaoni inamuonesha kijana mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Maulana anadaiwa kufanya kazi ya ulinzi shirikishi katika maeneo ya Unga Limited katika kata Daraja Mbili katika wilaya ya Arusha. Inamuonesha akiwa anashambuliwa na baadhi ya watu ambao wanadaiwa kuwa ni ndugu wa familia moja, wengine wakimfunga kamba kwa kile wanachodai kuwa alimkamata ndugu yao na kisha kumvunja mguu, huku wao kwa muda huo wakisikika kuwa wanataka kumpeleka polisi. Saidi Mtanda ameonya kwa wale wote ambao wanafanya vitendo vya uvunjifu wa amani na tena wakirekodi video na kusambaza katika mitandao ya kijamii kuwa ni kinyume cha sheria na watatiwa nguvuni.
Kuna klipu watu wamerekodi ambayo kijana mmoja anayeitwa Maulana anafanyiwa ukatili na baadhi ya wananchi. Sasa nimefuatilia kwa kina jambo hilo na nimejiridhisha kwamba huyu kijana Maulana wa Daraja Mbili alikamatwa na raia, na ukamataji wake haukuwa ni ukamataji wa kistaarabu. Alikamatwa na baadaye kufikishwa polisi. Kwa hiyo klipu imerekodiwa wakati anakamatwa anafanyiwa vitendo, lakini kumekuwa na maneno mbalimbali. Jambo la msingi ni kwamba inasadikika huyu Maulana alifanya kitendo cha uvunjifu wa amani dhidi ya familia fulani au mtu fulani. Kwa hiyo hiyo familia sasa wakamsaka na kumkamata na kumpeleka polisi. Lakini ukamataji uliotokea pale, lakini hata kurekodi klipu wanamkamata na kumfanyia vitendo vya kikatili haukuwa sawa sawa. Kwa hiyo nimepata taarifa rasmi ya polisi kwamba wale wote waliohusika kutengeneza situation hiyo wamekamatwa na wao wako ndani. Kwa hivyo nitoe wito kwa jamii kwanza kuendelea kuimarisha ulinzi shirikishi, hasa maeneo ya Daraja Mbili ambako kumekuwa na uhalifu sana, na pale tunayo polisi jamii na kila kata hapa Arusha tunao maafisa wa jeshi la polisi ambao wanajulikana kama ni askari wa kata, tena katika level kubwa kabisa ya inspector. Kwa hiyo wao wananchi wanapoona kuna tatizo lolote la ulinzi na usalama au wanaposhirikiana kumkamata mhalifu yoyote, hatua ya kwanza ni kumjulisha polisi kata anayehusika, na baada ya hapo polisi kata anapiga simu Central Police, gari inakuja, anachukuliwa, anapelekwa kwenye vyombo vya kisheria. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi kushirikiana na hawa polisi kata, lakini kutochukua sheria mikononi. Lakini pia ni kinyume cha haki za binadamu kurekodi matukio mtu akiwa anafanyiwa ukatili. Kwa hiyo sio jambo sawasawa, ninalikemea, na wananchi watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi ambao lina mamlaka ya kudhibiti na kuchukua hatua dhidi ya uhalifu. Lakini mwisho kabisa swala la ulinzi shirikishi ni swala endelevu. Serikali inatambua. Tunachotaka walinzi shirikishi wafuate sheria za nchi, wawakamate watu kwa kistaarabu, wawasilishe kwa polisi kata na polisi kata kupeleka mashtaka hayo Central. Inapojitokeza wananchi wakachukua sheria mikononi, hii ni kinyume, na jeshi la polisi watawasaka na kuwatafuta wale wote ambao wanachukua sheria mikononi, kama ambavyo kwa kijana huyo ambaye amerekodiwa akifanyiwa ukatili, tayari jeshi la polisi limesha wanasa na wao watafesi mkono wa sheria kama wahalifu wengine vile vile.